Tuwezi kubali, tuwezi kubali. Gladys Wanga ni governor wa Nairobi.
Yes.
Wacha kwa CS sitaki kujua.
Ng'ama wiye duong'.
Akuje. Huyo kichwa yake ni kubwa amenyamaza.
Raymond Omolo.
Bwana mimi sitaki kujua bwana, sitaki kujua.
CS bwana, macha CS.
Sitaki hiyo CS yake apeleke kwake. Watu wetu hawezi kuwa wanakufa kama kuku, alafu unaniambia yeye ni CS.
Macha PS. Macha PS.
CS hata ikufa.
Macha PS.
PS ni yake na watoto wake na bibi yake na magirlfriend wake na Ruto wake. Sisi tutaki kutambua.
Eyawa.
Ah, bwana Omolo to konyowa.
Akikusaidia kusaidia, mimi sikulangi kwa Raymond Omolo, mimi sikulangi kwa watu wa ODM.
Omolo konyo ji, Omolo konyo ji. Omolo konyo ji.
Mimi natafutanga kivyangu.
Omolo konyo ji. Omolo konyo ji.
Wewe kama amekusaidia wewe kula kwake.
Omolo konyo ji.
Mano mari, mano mari.
Omolo anasaidia watu.
Nataka kuambia Gladys Wanga, tunataka wewe umepatiwa kiti.
Haya.
Umekuwa wewe ni umekuwa tu sangwenyo ni kukaa tu kwa kiti. Utaki kuangalia watu wa Homa Bay kutoka Gladys Wanga aingie. Watu wanakufa Homa Bay kama kuku. Na amenyamaza. Hata tafadhali yule mwenye alikuwa anasema ati ni Meru, ati tie buo Meru, alikuwa anaitwa nani ule gavana?
Eyawa.
Superior na witi jamaa wako. Rabolo hizo tek. Tafadhali huyo, watu wako wanakufa, lakini kuna Slay Queen mwingine ameingia kuongozi. Wewe hata ukikohoa tu hivi unauliwa. Hata tusiongee.
Eyawa.
Aje tutaongea bwana.
Bwana amepangwa kazi, wewe pia uko kazi. Sijui ni girlfriend William Samoei Ruto. Nataka niwaambie Wajaluo, tuwezi kubali watu wetu wakufe. Na mimi nataka niwaambie 2027 wale hizo vichwa zenyu kubwa kubwa na hiyo Slay Queen yenu, mtakimbia mwende huko Ruto awapatie kura.
Eyawa.
Tutawapigia kura nyinyi. Tuliwachagua bali mtufanyie kazi yenyu, hata tukikohoa mnatuua. Hata ukikohoa unaweka kwa gari unaenda kufinya makende. Nataka niwaambie 2027 hata mnasema Ruto tena 10 bila break. Wale tutaanza kuwatoa kwa nyumba tukiwatandika viboko. Uende kwa Ruto. Kama unajua ni Mjaluo, mwenye umezaliwa Ujaluoni, unafurahia watu wetu wanakufa, unasema Ruto 10 bila break.
Eyawa.
Dong kowuok timiye.
Hiyo tutakubali. Tutakubali. Nataka tuambie tutakubali.
Ayo ng'ato gocho.
Na mimi nataka niseme hivi. Hii Kenya imekuwa tunachagua viongozi wenye wanaua watu. Unapata MP anakuthreaten atakuua. Unapata MCA anakuthreaten atakuua. Ni ule mchagua. Wakati ulikuwa unamchagua kura nakuja na kubembeleza, tafadhali nipigie tu kura, nikishaingia tutajua vile tutafanya. Ukimpigia simu, I'm still driving, I'm still in the meeting, I'm still sijui nakunywa pombe.
Ine midonjo ne.
Mimi nataka niwaambie, sisi jamii ya Jaluo tumechoka na kukufa.
Mama sim bwana. Mama sim ma bwana no mamako no.
Tuliwafanyia nini? Tunataka tuulize. Kila president akiingia lazima Mjaluo akufe, Mjaluo mkubwa. Alafu unapata watu wenye tu wako pale mbele waongeangi. Ni kunyamaza tu, yani kupatiwanga tu pesa, kupatiwanga tu pesa. Edward anaongezwa. Kwa nini sijaisikia Mkikuyu mkubwa amekufa?
Eyawa.
Sijaisikia Mkale mkubwa amekufa. Yaani kifo ilitoka tu Ujaluoni, walitengenezewa Wajaluo ndo wakufe.
Kifo inapenda Wajaluo.
Yaani kifo Wajaluo ndo walifanyia nini wa Kenya? Alafu mkishaleta president mbaya mnasema Wajaluo mtusaidie kutoa mtu. Kumbafu nyinyi, malaya nyinyi. Bwana nyinyi viongozi mwenye mmeshika makende, mmeshika kwa mkono, mnaona makende imejaa.
Eyawa.
Wala hizo makende zenyu tutakuja kung'oa. Na makende yenyu tutang'oa na kura.
Eyawa.
Tutakuwadanganya.
Si pliers.
Hatutaogopa, tutang'oa hiyo makende yenyu na kura. Ati nyinyi unapata mwanamke MP Mjaluo ameshika kibwenyi imefura kwa suruali. Hata naona yeye kibwenyi imemtosha kwa suruali. Hiyo kibwenyi yenyu tutararua.
Eyawa.
Tumechoka kutumia kama condom. Ati unatumia mtu kama condom unamtupa. Alafu nenda unatafuta tena condom nyingine. Ni kama suruali ya malaya, unararua tu. Bora ushalipa 100, unaingiza tu.
Rarura, rarura.
Inaitwa Kibweni.
Bwana, tutakubali. Sisi tuwezi kubali Wakenya wanakufa kama kuku. Bado narudia. Nataka nirudie. Wewe kijana mwenye unachukuliwa, uende uwe kiongozi na wewe unaishi kwa nyumba ya mabati. Hiyo nyumba ya mabati unakuja kutolewa hata ukufe kama kuku. Wewe unapatiwa shilingi 100 uende uwe MP na wewe mwenyewe unatembea na akala. Hujainunua hata kiatu ya 200. Umbwa wewe, matako wewe.
Eyawa.
Na jamii ya Jaluo mnatumiwa vibaya. Sijui Jaluo siku hizi wamekula nini.
Hapo waambie, waambie.
Sijui nyinyi ni goons. Mimi nataka niambie jamii ya Jaluo, mambo ya kulipwa pesa mbili mbili uende udhulumu kijana mwenzako. Mimi wacha nikuambie, ukitembea na bunduki utakufa kwa bunduki.
Eyawa.
Ukitembea na mkuki, hiyo mkuki ndio itakuua. Ukikuwa unapenda kudunga dunga shimo za wanawake, ukimwi itakuua. Siku zenye zinakuja, mfanye hiyo yenye mnafanya, siku zenye zinakufa. Hata hiyo siku wakati unaua mwenzako, ujue hizo laana zitafuata mtoto wako.
Hazitafuata wewe. Watoto wako na wajukuu wako ndio watakuja kubeba msalaba yako. Ndio utapata familia yako hata haina mwelekeo. Unajaribu kupeleka mtoto kwa shule, akiangalia kitabu hivi anaona Ong'ondo Were. Akiangalia kitabu hivi anaangalia Mapambano.
Machozi na
Akiangalia hivi anaona akina George. Anaona wajali wote hivi kwa kitabu, anakimbia kusoma.
Yawa.
Hadi unajiuliza, unapata mtu mtoto wake ako na pesa, unapata MP yeye ananunua vijana waende wafanye vitu mbaya. Unapata MP yeye ako na pesa lakini watoto wake ni wendawazimu wote.
Mfano.
Bwana, tuache kucheza. Unapata MP ako na pesa, hata mtoto hana, mtoto mwenye anaweza muita tu mama ana. Yeye kazi yake ni kuua watu. Kitu unafanya pale mbinguni utapata mwenye uliua kama ako kwa mlango akishika hivi geti hivi anakuambia Ong'ondo Were na kungojea hapo kwa geti. Kwambia uliniua umerudi. Rudi tu kwa jehanamu. Na mimi nataka nikuambie Raila Amolo Odinga, wewe ni mtetezi wa Kenya. Vitu zenye zinatendeka Kenya ni vitu mbaya. Tafadhali Raila Amolo Odinga, umeheshimika hii dunia mzima. Huwezi kaa kwa serikali yenye watu wanaumia na wewe unacheka.
Yawa.
Huwezi kaa kwa serikali wenzako Wakenya wanaumia, nyinyi mnikukunya tu magilbis mkicheka tu, na watu wengine wanaumia.
Kia ya huyo ya Kidero. Kia Kidero. Kia ni yake. Akimaliza
Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, toka nje utetea Wakenya. Wakenya wamefinywa. Unapata Mkenya mwenye alikuwa na ako na kazi, ana kazi, anatembea kwa hii barabara akiongea peke yake. Unapata Mkenya mwenye alikuwa anakaa kwa bedi sita, ameenda kuishi kwa kibanda. Mwenye alikuwa anaishi kwa nyumba ya mabati, ameenda rudi, amerudi ushago. Hana lake. Yeye anangojea tu kukufa. Yaani mtu anatembea akijiongelesha, maisha imemfikisha kwa ukuta. Unatamani ukufe. Unajaribu kutafuta pesa kuna. Alafu mnatuambia ati sisi tusupport William Samoei Ruto. Mimi William Samoei Ruto usimamishe, usimame hapa. Wasimamishe hiyo maiti ya Ong'ondo Were hapa. Tafadhali nikipigia Ong'ondo Were aende na kurango mbinguni. Ama ameenda jehanamu nayo.
Yawa.
Siwezi kukupigia. Mimi siwezi. Hii serikali yako ya kuua watu hii siwezi kubali. Wakenya wamekufa kwa hii serikali ya William Samoei, tukianza kuhesabu. Walai Wakenya wamekufa. Hadi watoto wadogo, wamama wenye wana hatia. Mtu anatolewa tu kwa nyumba anauliwa. Unapata watu wa Homa Bay. Clips zimetoka. Watu wanapigwa kama burukenge. Mtu amekatakatwa. Tunataka kujua wakina nani walihusika. Mkitoa result ya Ong'ondo Were nani alimuua? Pia ya Homa Bay tunataka tujue nani walikuwa wanamuua. Na nataka niwaambie John chapter 7 inasema hivi.
Hey, yawa John.
Ni John.
Ni Matthew.
Si Matthew, ni John. Hiyo ni yako. John chapter 7 inasema hivi. Udongo itarudi kwa udongo. Lobro dongo ne lo. Kwa Kiluo inasema loba lakalo kila loba.
Yawa.
Najaribu kusema hivi. John anajaribu kusema hivi. Uliumbwa na udongo, utarudi tena kwa udongo. Hata wewe mwenye unaua watu, siku moja utarudi kwa hiyo udongo. William Samoei Ruto ufanye mazuri ama ufanye mabaya, siku moja utaenda tu hapa kwa jeneza, hata watu watakuzika.
Verse 11.
Verse 11 inasema hivi, ukienda hapo kwa hizo ndogo ndogo hapo kwa hiyo mstari ya nyuma ukimalizia, inasema hivi. Hata ufanye mazuri aje, siku moja lazima William Samoei Ruto utakufa na huyo recho wako. Na mimi sikogopi kukuambia.
Yawa.
Umeua wajali wetu, tumechoka na nyinyi. Hata sisi tunatamani tukufe tuwachie Kenya, mkae naye mkule mumalize. Ningekuwa uko na pesa mingi huwezi kufa. William Samoei Ruto watu wangekuwa na kufa. Hata Kibaki angekufa, Baba Uhuru angekufa, lakini kitu najua, pora ukijua hata wewe utakufa. Upora ukijua utakufa. Nyanyaza Wakenya ukijua utakufa. Uwa tu. Kidnap watoto wa watu, finye makende za watu ukijua hata wewe makende yako utafinywa na nini? Ibilisi huko mbinguni.
Yawa.
Unangojewa. Ruto utafinywa. Utafinywa, utauliza nini ulikuwa unafanyia Wakenya wakilia. William Samoei Ruto amefanya watu wamefukuza mabibi. Mtu akiona mwanamke hivi anakimbia kwa sababu ya William Samoei Ruto.
Sema walai.
Yawa.
Huwezi oa.
Sema walai.
Utaoa mwanamke aenda kule sabuni kwa nyumba ama alambe nini? Udongo. Bwana, tumechoka na nyinyi. Ruto tumechoka na wewe kama mtoto mwenye mama yake amekuja na yeye. William Samoei Ruto, inafaa bebu rudisho pale ulitolewa, wewe si Mkenya.
Ni Mkikuyu.